Kimbunga Chido chasababisha maafa Mayotte, mamia wahofia kupoteza maisha. Kimbunga Chido, kimbunga kikali cha kitropiki chenye nguvu sawa na kimbunga daraja la 4, kimeleta maafa makubwa katika kisiwa cha Mayotte kinachomilikiwa na Ufaransa, huku mamia wakihofiwa kufariki na uharibifu mkubwa kuripotiwa. Kimbunga hicho kilipiga kaskazini mwa kisiwa hicho Jumamosi saa 9 alasiri kwa saa za eneo hilo, kikileta upepo wa kasi ya hadi kilomita 226 kwa saa na mawimbi yenye urefu wa kati ya mita 4 na 8, sawa na futi 13 hadi 28 katika pwani ya kaskazini. Hii ni dhoruba kali zaidi kuwahi kuikumba Mayotte kwa kipindi cha miaka 90. Hospitali kuu ya Mayotte imeharibiwa vibaya, hali iliyosababisha usumbufu mkubwa wa huduma muhimu kama upasuaji, wagonjwa mahututi, huduma za uzazi na idara za dharura. Waziri wa Afya wa Ufaransa Genevieve Darrieussecq alisema, mfumo wa afya umeathirika sana na upatikanaji wa huduma umedorora sana. Huduma za matibabu ya muda zinaanzishwa ili kushughulikia mahitaji ya dharura. Maeneo ya makazi duni yenye idadi ya watu takribani 100,000 yameharibiwa kabisa. Mathilde Hangard, mwandishi wa habari wa Le Journal de Mayotte, alieleza hali hiyo kama siku nyingine ya Jehanam, akibainisha kuwa kisiwa hicho kilikuwa tayari kinakabiliwa na mgogoro wa maji kabla ya kimbunga. Ufaransa ilipeleka wanajeshi 110 kusaidia katika operesheni za uokoaji, huku wanajeshi 160 zaidi wakitarajiwa kuwasili leo. Hata hivyo, jitihada hizi zinakabiliwa na changamoto kubwa kutokana na barabara zilizoharibika, nyaya za umeme zilizokatika na mitandao ya mawasiliano iliyovurugika. Eric Samva wa shirika la Msalaba Mwekundu la Ufaransa akizungumza kutoka Reunion alisisitiza hali mbaya katika makazi duni akisema, sehemu kubwa ya makazi duni yameharibiwa kabisa. Uhalisia unaweza kuwa mbaya sana katika siku zijazo. Kimbunga hicho pia kilipiga Msumbiji, kikasababisha mafuriko, kung'oa miti na kuharibu majengo katika majimbo ya kaskazini ya Nampula na Cabo Delgado. Vifo vitatu vimeripotiwa, huku UNICEF ikielezea wasiwasi kuhusu uwezekano wa kusambaa kwa magonjwa kama kipindupindu na malaria kutokana na huduma za maji na usafi zilizovurugika. Jitihada za uokoaji zinaendelea, lakini ukubwa wa maafa bado haujulikani, huku kisiwa hicho kikikabiliwa na changamoto za miundombinu duni na kutengwa. Serikali ya Ufaransa na mashirika ya misaada ya kimataifa yanafanya kazi kupeleka msaada, lakini safari ya kuelekea urejesho itakuwa ndefu na ngumu. Maafa haya yamebainisha udhaifu wa miundombinu ya Mayotte na hali mbaya katika makazi duni, na hivyo kuzua maswali kuhusu maandalizi ya kisiwa hicho kukabiliana na majanga ya asili ya ukubwa huu. Mimi ni Bahati Limo na hii ni Simulizi na Sauti.